Karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Josephine Beda.
Josephine, karibu tuambie ni nini ambacho Mungu ameweza kukutendea.
Ninapenda kumshuhudia Mungu wa mahali hapa. Jumapili ile nabii alivyotangaza kukanyaga maji kwa emergency, nilisikia sauti ikiniambia kwamba nichukue leso yangu ninapotumbukia kwenye kisima kwa kukanyaga maji kwa emergency, nichovye kile kitambaa ndani ya kisima. Nami nikafanya vile, nikachovya kile kitambaa baada ya kutumbukia kwenye kisima, nikakihifadhi kwenye mfuko wa nailoni, nikakifunga vizuri, kwamba nilipewa maelekezo nitakaporudi nyumbani niende nikawafute miguu watu wa nyumbani mwangu. Kwa hiyo baada ya ibada kuisha nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikawakuta watoto wangu wote pamoja na mume wangu wote wapo. Nikawaambia nimeletea habari njema kutoka kanisani kwa Nabii Nicolaus Suguye. Ninaomba mnyoshe miguu yenu wote niweze kuwafuta miguu kupitia kitambaa hichi ambacho tumekanyaga maji leo ya kisima kwa emergency. Kwa hiyo nikawafuta wote miguu. Basi tukaingia kwenye ratiba za kawaida. Muda umefika kwenda kupumzika, tumeenda kulala wote. Imefika saa 8 usiku na dakika 44 nikasikia mshindo mkubwa kama bomu nyumbani kwangu. Nikamwamsha mume wangu ule usiku, nikamwambia mbona na mshindo mkubwa sana umepiga hapo nje ya nyumba yetu, au tairi ya gari imepasuka? Mume wangu akanyanyuka akachungulia tu dirishani akasema hapana, gari iko salama. Huyu ni Mungu wa Nabii Suguye anapambana na wachawi saa hii. Basi tukaendelea kulala kwa kurelax. Sasa huwa nina kawaida saa 10 naamka kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo nimeamka saa 10 ninaomba. Kumbuka pale nyumbani kwangu nimezungusha fensi na nimefuga mbwa. Basi saa 10 nimeamka, nimeingia kwenye maombi. Saa 11 namaliza maombi, nasikia mbwa amepiga kelele mara tatu. Kupiga kelele mara tatu akajinyoosha yule mbwa amekufa. Nikamwamsha mume wangu haraka nikamwambia Baba Judi, mbona mbwa amepiga kelele mara tatu alafu nahisi kama amekufa? Akasema hapana, tutokeni nje. Tukatoka nje tukamkuta mbwa kweli amejinyoosha amekufa. Watoto wote wakaamka ndani. Binti yangu mmoja akanyanyuka akasema, mama, usiku kuna watu walikuwa wanasema hapa, mpige, mlipue, mlipue. Walikuwa wanataka wanilipue mimi, lakini wakati wanalipua wakanikosa mimi, ile shoti imepita upande imeenda kumpiga mbwa. Kumbuka na ndani kwangu kule chumbani kwa mabinti zangu kuna stika ya nabii, na chumbani kwangu nina maji ya ubavuni mwa Yesu na damu ya agano, na sebleni kwangu kuna kalenda ya nabii.
Au labda utukumbushe kidogo, pengine kuna kitu ambacho mlikuwa mmempatia mbwa, labda ameweza kukila au na nini, ni nini ambacho kilipelekea mpaka aifikie katika hatua hiyo? Una kumbukumbu kwamba pengine kuna kitu aliweza akawa amekula?
Hapana, yule mbwa mume wangu alichelewa kurudi siku hiyo, alirudi saa 7 za usiku. Na kawaida nikiwa nimemfungulia mbwa, maana anamfungulia saa 2 za usiku, yuko salama, na mimi ndio nilimfungulia saa 2 za usiku. Na saa 7 ya usiku mume wangu alipyorudi kutoka kwenye shughuli zake, ana tabia ya kurukaruka, kucheza, kumfurahia. Na alirukaruka saa 7 za usiku kufurahia. Ni kwa muda mfupi tu baada ya kusikia lile bomu limepiga usiku wa saa 8 dakika 44, ndio kumbe limekuja kumuathiri.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Ukumbuke tu kwamba mama kasema yuko na stika, lakini pia ana maji, na huyu ni mama ambaye binti yake, kwa watazamaji au wale waliokuwepo siku ambayo wanashuhudia, ni binti ambaye alijifungua hilizi. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo Mungu wa mahali hapa anaendelea kuwaonekania siku hadi siku, na vitendea kazi vipo nyumbani kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna stika, lakini pia kuna maji, hivyo shetani hawezi kupambana nao hakika. Amina. Mama, hali ya nyumbani kwa sasa hivi ipoje mara baada ya tukio hilo kutokea?
Kwanza yule mbwa baada ya kufa, nikasikia sauti imeniambia kwamba huyo mbwa msimchimbie shimo na kumzika, bali mwende mkamtupe tu. Na mimi nilitii, nikamwambia mume wangu, huyu mbwa Mungu ananiambia kwamba asichimbiwe shimo kuzikwa, bali akatupwe tu. Na kweli aliwasha gari na kumweka ndani ya buti na kwenda kumtupa kwenye vichaka vikubwa. Na mpaka sasa hali ya nyumbani kwangu ni amani, shwari, tena shwari kuu.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Na unamzungumziaje Nabii Nicolaus Suguye?
Kwa kweli mimi sina la kusema sana zaidi, namuomba Mungu aendelee kumlinda Nabii Nicolaus Suguye, kwa sababu Mungu ameamua kutuheshimisha Tanzania na hasa maeneo haya ya Kivule. Tumepewa heshima kupewa huyu nabii ili aweze kutukomboa sisi wanadamu.
Kuna ambaye anakutazama kwa sasa alikwisha kusikia shuhuda ya kipindi cha nyuma kuhusiana na binti yako, lakini pia bado Mungu amekuonekania kwa namna ya tofauti sana, anatamani kusikia kitu kutoka kwako. Unamshauri nini?
Kwa hakika mimi, kwa yoyote anayenitazama sasa au anayenisikiliza, napenda kusema ya kwamba usichelewe na usingoje mpaka ifikie wakati unaona kwamba imefika mwisho kwako. Hapana. Vile unavyoona mwanzo, wewe kimbilia na usisikilize maneno ya watu wanayozungumza. Na utakapomuuliza mtu lazima akujibu tofauti na vile ambavyo unahitaji. Wewe chukua hatua moja kwa moja kama jinsi unavyonitazama kwenye televisheni yako saa hii, na ufike mahali hapa, Mungu atakutendea kama alivyonitendea mimi.
Hongera sana mama, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako.
Amen.